Watu, lakini kikubwa walikuwa wanatukana uongozi uliopita. Mimi moja ya jukumu langu nilionalo kimkataba wangu binafsi ni kuilinda klabu, kuitetea na viongozi wake, wachezaji. Ndio maana mimi kazi yangu ukinikuta huko mitandaoni, mimi ukitaka unikorofishe wewe, tukana viongozi, yani sikuachi. Tukana, yani ni bora unitukane mimi. Mimi ndio natukana sana mitandaoni.
Okay.
Binafsi kwenye page zangu nadhani unaona. Ushawahi kusikia nimemblock mtu au nimemjibu mtu tusi? Kwa sababu ukimtukana Haji nothing, lakini usitukane taasisi ambayo mimi naisimamia au mimi naiongoza. Hapo tutakosana. Nilichokuwa nakipinga mimi ni kwamba watu walikuwa wanadhani kwamba viongozi mnakula hela, ndio maana mtaki kumpa timu mo. Haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Ilikuwa lazima tukae mezani tuelimishane juu ya muundo mpya, na imefanyika kazi. Sisi tumewaita watu wanaosema wa Stock Exchange. Tumekaa nao, tumetaka kujua faida na hasara za hili jambo. Tumejiridhisha. Lakini nikwambie kitu kimoja, watu wamekwenda South Africa kufanya tafiti ya kina kwenye vilabu vya kule vilivyoendeshwa katika mfumo huu, Manning Rangers wale pale, watu wamekaa wamejiridhisha ni mfumo ambao una faida nyingi zaidi kuliko hizo wanazosema hasara, ambazo kwa nature club ya Simba mpaka leo eti unauliza pale tena ni sawa, ulisema kwamba itafanya biashara gani? Biashara kubwa ikiendeshwa kisasa zaidi. Mimi nakueleza leo, hakuna kama mpira. Mpira ndio kitu kinachopendwa zaidi Tanzania kupita siasa, kupita mziki, kuliko kitu chochote. Mtu anavua shati kutoka uwanja wa Taifa mpaka kwake Tabata, anavua shati kutoka uwanja wa Taifa mpaka Gongo la Mboto, Simba imeshinda au Yanga imeshinda. Hafanyi hivyo kwenye siasa, hafanyi hivyo kwenye mziki, Diamond kaimba nyimbo nzuri, wala hafanyi hivyo kwenye eneo lolote. Ndio biashara nzuri zaidi ikiwa ikitengenezwa vizuri hapa Tanzania.
Shikilia hapo hapo Haji, shikilia hapo hapo. Isa, doze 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 doze.
Nishikilie nini sasa? Okay.
Isa, nataka kwa ufupi sana unipe wasiwasi wako wa msingi kuhusu huu mfumo wa hisa.
Haji kaongea vizuri sana.
Lakini namba mbili, wewe ni mtaalamu wa masuala ya fedha. Nataka uniambie, unadhani kuna usahihi wa kwamba thamani ya Simba kwa aseti zake na brand ya Simba bilioni 40?
Of course it is a running discussion ya watu, lakini kitaalam thamani ya kitu tunaithaminisha kwa kuangalia vitu viwili.
Okay.
Kuna extrinsic value na intrinsic value.
Kitaalamu hiyo.
Yes. Extrinsic value ni ile value ya nje inaonekana. Yaani haraka haraka ukimchukua hata bibi yangu yule kutoka nani kule Kigoma, ukimleta ukimwambia niambie thamani ya Simba, atakwambia kuna jengo Msimbazi.
Ni mtu wa Kigoma?
Bibi yangu mzaa mama.
Basi. Okay, unajua tunajuana watu wa Kigoma roho zetu.
Na wewe wa Kigoma?
Baba yangu mimi mtu wa Kigoma na sisi
Inasemekana watu wa Kigoma wabishi sana bwana. Kuna ukweli?
ndio maana namuuliza Isa.
Simba waga sio wabishi ila wana fact.
Ehe.
Umeona? Atakwambia tu wanajengo Msimbazi, sijui wana kiwanja Bunju, sio nini na nini.
Ehe.
Umeshaelewa? Ile ni extrinsic value. Yaani ni zile thamani ya vitu ambavyo ni tangible, zinaonekana kwa haraka haraka.
Zinazoonekana kwa haraka.
Umeshaelewa? Lakini kuna hii extrinsic value
Ya ndani.
inakwepwa sana kwenye uchumi. Extrinsic value is very important. Yaani mfano extrinsic value ni nini ujue? Chukua kwa mfano labda shilingi 200. 200 ile hii ya coin, extrinsic value, yani value yake ya nje ni bogus tu, lidude tu lile hivi ni madini gani yale? Ni madini ambayo hayana thamani kabisa.
Okay.
Ushaelewa? Lakini ile intrinsic value ile iliyoandikwa pale 200 ile ina thamani kubwa sana. Sasa intrinsic value ya Simba Sports Club valuation yake kubwa sana, inaweza ikawa hata zaidi ya hiyo bilioni 40.
Wewe kama mtaalamu wa fedha na mwana Simba, unaamini thamani ya Simba kwa valuation ambayo imefanyika na kina Haji Manara na wenzake ni bilioni 40? Ama unahisi kuna vitu wamevioverlook?
No, inawezekana kuna facts ambazo zimefanyika na nini wametumia wakapata hiyo figure, kwa sababu it's a matter of calculation.
Okay.
Yeah, siwezi kusema kwamba ni ndogo au ni kubwa sana. Yeah, lakini Kwangu mimi haina shida.
Kwa sababu naona wamecheza pale pale kwenye proposal ya Mo Dewji kwamba alipokuja alianza Mo Dewji kuja na proposal, pendekezo la kununua 51% kwa bilioni 20, alafu wao ndio unaonekana wamefuata kwa ajili ya kufanya tathmini. Kwa walichokifanya wameidouble ile ndio imekuwa bilioni 40.
No, huo ni upotoshaji wa kiwango cha makaratasi ya kucheza.
Unadhani
Ngoja nikwambie, sikiliza, sikiliza.
inaonekana nyie mmefanya tathmini baada ya proposal ya Mo Dewji.
No, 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 no. No. No, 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 no. Wakati yes, kama kuna mtu analeta proposal ambayo tena sisi ujue sisi baada ya kufanya valuation wetu tumewaleta hapa mavaluer wetu tumewaleta, tumefanya valuation tumemaliza, ujue imetoka bei gani? Thamani ya klabu ya Simba ni bilioni 7. Only 7 billion.
Nani huyo?
Valuer tena sitaki, unajua siwezi kutaja makampuni makubwa ya kimataifa, tumelipa hela nyingi, klabu imefanyiwa valuation shehe, na makampuni haya ya kimataifa mnawajua nyinyi, wametuambia 7 billion shillings.
40 billion kaitoa wapi?
Sisi sasa ndo hapo bwana mkubwa kwa mimi mimi natafuta bilioni 20. Sisi tukasema kama mtu anakuja, sisi valuer anatuambia bilioni 7, anatuambia 50% na hapa 20 billion, tunafanyaje? Weka 40 billions. Na ni kweli hakuna uhalisia. Si nimekwambia ukazungumza majengo na nini, yani ni vitu vinavyoonekana. Hiyo brandi tunaoisema kaka ya bilioni 3 imetokana na nini?
Ndani yaje brand inaweza
Imetokana na alafu ngoja tumesema haya, wewe umezungumza kwamba haitawezekana, manake ni hujui kama ni ndogo au nyingi. Bilioni 40, bilioni 40 kaka, unaizungumzaje? Yaani unajua nyinyi, mnajua tatizo sisi wa Tanzania tuna hulka moja hivi, huwa tunapenda sana kitu kuropoka au kusema. Unajua mifumo mibovu kweli ya uendeshaji wa vilabu, yaani nchi nzima ilikuwa inaimba hivyo, Tanzania nzima vilabu lazima vibadilike, Simba na Yanga miaka yote, nchi nzima tuko naimba imba huo. Tumeanza, wametokea wapinzani, na wapinzani hawa hoja zao ndio hizo. Simba, kuna mmoja nilimsikia siku moja mlimwita hapa, kijana mmoja, hata sijuagi hawa watoto shule hizo wanazipata wapi. Anakuambia unajua Yanga Manji alitaka kukodisha tu Yanga kwa bilioni 50. Lini kisha kusema hivyo? Niliwahi kumsikia nikacheka kweli. Bilioni 50 kwa miaka 8. Hivi Manji ana akili kiasi hicho cha apeleke bilioni 50 kwa miaka 8 kwa kukodisha? Kwa biashara gani? Italipwaje? Shehe, unajua kuna vitu fulani tunaropoka tu ili mradi uhalalishe kupinga kwako. Kwa hiyo aliwaongopea mamilioni wa Tanzania wanaoangalia Clouds, na bahati mbaya mzee Hansford maskini sijui kwa nini alimuacha. Sababu mimi yeye kawaida kupiga ngumi. Unawezaje kuongea maneno ya uongo mbele ya watu namna vile? Bilioni 50 mimi nakodisha. Hakuna, hivi vilabu havina value. Value hiyo mnaoisema havina shehe. Value club za Simba na Yanga brand yake kubwa inatokana na matokeo ambayo sisi hatuna. Yaani wewe wale watu wa valuation wanatuambia sikilizeni, vilabu hivi na miaka 81, achana na swala la majengo yenu mawili na nini, hivi matokeo yenu yanalingana na ukubwa wa vilabu hivi? Kwa sababu hapa msichukulie kwamba Mo Dewji ni mpenzi wa Simba au msimchukulie Isa ni mpenzi wa Simba. Chukulia anayekuja, mnataka kuuza tu, lakini mmeitangaza kwenye soko la kidunia. Anayekuja anatoka Poland, anatoka Czechoslovakia, anatoka Marekani, hajui chochote. Anakuja kununua club kama vile Abramovich hakuwa mpenzi wa Chelsea. Kaja tukatoa hela kuchukua club. Sasa hivi anaimiliki. Lakini chukulia Abramovich aje hapa Simba na Yanga, atakuja kuangalia nyie hiyo brand yetu tunaosema hapa na Isa ya mdomo na kale kwamba Simba maarufu sana mpaka kwa vijiji, au atakuja kumwangalia value anasema nini? Value ataambia klabu bilioni 7 mzee. Ataweka bilioni 7. Huyu anayekuja mwekezaji ni lazima, ndio maana tumeweka kwanza, lazima awe na mapenzi na klabu. Na kama atatokea mtu na, hapa tunazungumza ya bilioni 20 ndiyo ya kwanza, lakini itabidi kama utakuja mzee na fedha na wewe tukajiridhisha ni mwana Simba usiye na mashaka, ukaweka bilioni 30, mwenye 20 tunamtupa mchana kweupe,
Anapigwa chini.
asubuhi tu, asubuhi tu.
Sawa. Na Isa na wewe Isa nitakupa nafasi pia kumuuliza swali moja la mwisho Haji, wakati unamalizia kujibu hilo.
Labda mimi Siza, kwa kujibu ile swali lako, uliuliza maswali mawili. Sawa.
Lakini kwa kumalizia nikuulize tu usajili wenu kuna taarifa kwamba umegharimu bilioni 1.6. Kuna ukweli wowote?
Jana nimesikia.